Leo tunakuja katika safari yetu hadi Yoshua sura ya 3 ambapo watu wa Israeli wanakaa kando ya mto Yordani. Wanajiandaa kuingia katika nchi ya Kanaani. Sasa huenda ukatarajia Yoshua kuwaambia watu wakate machete zao. Lakini badala yake anasema hapa katika mstari wa 5, jitakase kwa maana kesho Bwana atafanya maajabu miongoni mwenu. Sasa kujitakasa katika Agano la Kale kungejumuisha kuosha mavazi yao, kuoga, lakini pia kulikuwa na maana ya kujichunguza mioyo yao na kukiri dhambi. Hivyo kanuni hapa ni ya muda wote. Labda sababu hatuoni nguvu nyingi za Mungu kama tunavyopaswa ni kwa sababu hatujajitakasa kama tunavyopaswa, kama vyombo safi. Mungu kwa kweli hahitaji mapanga makali. Hahitaji watu wajanja. Anataka watu safi. Sasa mto Yordani unapotiririka kutoka bahari ya Galilaya hadi chini hadi bahari ya Chumvi, utashuka futi 100 kadhaa. Hiyo inamaanisha kwamba una mkondo wa asili. Wakati wa msimu wa mafuriko katika majira ya masika, unavunja kingo zake hadi upana wa maili 1. Na hapa na sasa ni majira ya masika. Hivyo Waisraeli hawakui kando ya mto mdogo huu wa maji. Wako kando ya mto mpana unaotiririka kwa kasi. Na wengi wa watu hao hawakuwa wamemwona Mungu akigawanya maji ya bahari ya Shamu miaka 40 mapema huko Misri. Na nina hakika wanajiuliza, unajua, Mungu atafanya nini sasa ili kuwavusha mto huu wa Yordani? Yeshua anawaambia taifa hapa katika mstari wa 10, hapa ndipo mtakapojua kwamba Mungu aliye hai yuko miongoni mwenu na kwamba atawafukuza bila kukosa Wakanaani. Mstari wa 13, wakati roho za miguu ya makuhani wanaobeba sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakapopumzika katika maji ya Yordani, maji ya Yordani yatakatwa yasitirike, na maji yanayoshuka kutoka juu yatasimama katika kundi moja. Basi pata picha hiyo. Makuhani wanabeba sanduku la agano. Hiyo ni sanduku lililofunikwa kwa dhahabu takriban futi 2 kwa 4. Inajumuisha fimbo ya Haruni. Inajumuisha jarida la mana na vibao vya mawe vya sheria. Unaona hapa kwamba sanduku linaongoza njia. Na kama umekosa, Mungu anaahidi kusimamisha mkondo wa kasi wa mto Yordani tu baada ya miguu ya makuhani kuingia kwenye maji. Hivyo makuhani hawa labda wanaomba kwa nguvu, Bwana, kama hujafanya jambo la ajabu, tutazama kwa kweli. Mstari wa 15 unaelezea kinachoendelea. Mara moja wale wanaobeba sanduku walipofika mtoni Yordani na miguu ya makuhani wanaobeba sanduku ilipoguswa katika ukingo wa maji, maji yanayoshuka kutoka juu yalisimama na kuinuka katika kundi kubwa sana mbali. Na Israeli wote walikuwa wakipita kwenye ardhi kavu hadi taifa lote lilipokamilisha kupita mto Yordani. Unajua, ni kana kwamba mkono usionekana umesimamisha maji yasitirike chini ya mto. Na sasa mlima huu wa maji unaanza kujaa juu na juu na juu, na inaunda njia kavu chini yake kwa watu wa Israeli kupita. Wanasayansi wanaojiita wanapaswa kuzunguka tukio hili la ajabu ili kulikanusha. Lakini wana matatizo mengi wanapojaribu kufanya hivyo kwa sababu Biblia iko wazi. Kwanza, hii ilitokea wakati Yordani ilikuwa katika kiwango cha mafuriko. Basi una mto unaotiririka kwa kasi. Mstari wa 15 unatuambia maji yalisimamishwa kwa wakati mzuri kabisa mara tu miguu ya kuhani ilipogusa ukingo wa maji. Mstari wa 16, ukuta wa maji ulishikiliwa mahali wakati taifa lote linapopita. Mstari wa 17, msingi wa mto laini unakuwa kavu mara moja. Mstari wa 17. Na nambari 5, maji yanarudi mara tu Israeli inapopita Yordani. Hapa katika mstari wa 18, wapenzi, hakuna sababu yoyote ya kuamini kuwa tukio hili halikutokea ambapo Mungu alifanya kitendo cha ajabu cha nguvu ya kimungu ya kwa njia. Mto Yordani kwa kweli unakuwa hatua ya kwanza Wakati Israeli inaanza safari yao ya umma kuingia katika nchi ya ahadi. Je, umewahi kufikiria kuhusu ukweli kwamba ni katika mto Yordani ambapo Yesu atabatizwa baadaye, ikimaanisha hatua ya kwanza katika huduma yake ya umma? Hiyo itakamilisha mpango wa wokovu kwa njia ili sote siku moja tuweze kuvuka Yordani kama ilivyo na kuingia katika nchi ya ahadi ya mbinguni. Sasa huu muujiza hapa kwenye mto Yordani sio tu unawatia moyo Israeli, bali pia unawatahadharisha mataifa yote ya Kanaan. Wanahitaji kuweka silaha zao chini na kufuata amani na Mungu wa kweli na aliye hai. Na hii bila shaka ndio watakataa kufanya. Sasa hapa katika sura ya 4, Yoshua atatoa amri kuhusu mawe 12 ya sanduku ichukuliwe kutoka katikati ya mto Yordani na kuletwa upande wa pili. Wanataka kuunda kumbukumbu ya kitaifa, ukumbusho wa kudumu wa utoaji wa Mungu. Unajua, Mungu anajua kwamba moja ya maadui wakuu katika maisha yetu ya kiroho ni kumbukumbu mbaya. Tunajiuliza kuhusu uwepo wa Mungu kwa sababu tunasahau kile alichofanya katika siku za nyuma. Hivyo Yoshua anasema katika mstari wa 21, wakati watoto wenu watakapowauliza baba zao katika nyakati zijazo, mawe haya yanamaanisha nini? Basi mtawajulisha watoto wenu, Waisraeli walipita mto huu Yordani kwenye ardhi kavu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyofanya na bahari ya Shamu, ambayo aliikauka kwa ajili yetu mpaka tulipovuka. Ningependa kupendekeza uweke kisanduku cha kumbukumbu akilini kwa ajili ya kumbukumbu za utoaji wa Mungu, ili uweze kurudi nyuma mara kwa mara na kukumbuka kile alichokufanyia. Nakumbuka wakati mke wangu na mimi tulipokuwa tumeolewa na nilianza mafunzo yangu ya seminari. Niwaambie, maskini kama panya wa kanisani. Mwezi mmoja hatukuwa na pesa za kulipa kodi ya mwezi ujao. Sawa, mwenye nyumba wetu alikuwa muumini. Na siku moja kabla ya kodi yetu kuwa inahitajika, alitupigia simu kutuambia kwamba Mungu alikuwa akimhamasisha moyo wake asitutoze kodi kwa mwezi huo ujao. Niwaambie, kwetu ilikuwa kama kuvuka mto Yordani kwenye ardhi kavu. Watoto wako na wajukuu wako wanakusikia nini kutoka kwako? Kwa njia, je, una kisanduku cha kumbukumbu za uaminifu wa Mungu? Sasa ungedhani katika hatua hii, baada ya kufanikisha hili kwa nguvu ya ajabu ya Mungu, Waisraeli wako tayari kuendelea na shambulio lao dhidi ya Yeriko. Lakini badala yake matukio mawili hapa katika Yoshua sura ya 5 yatakuwa yanawachelewesha. Kwanza, Yoshua anarejesha desturi ya agano ya tohara. Sasa katika mistari 9 ya kwanza tunasoma hapa kwamba wanaume wote wa Israeli wamekatwa. Hii ni alama ya uhusiano wa agano wa Israeli na Mungu. Angalia, walikuwa wakikua kwa miaka 40 wakifuatana na wazazi wao wasiotii nyikani, na hakuna hata mmoja wao aliyekuwa ametahiriwa. Sawa, mstari wa 8 unatuambia kwamba walibaki mahali mwao kwenye kambi mpaka walipopona. Hivyo hapa wako wakiwa tayari kushambulia Yeriko. Na Mungu anasema kwa ufanisi, hapana, hapana, si haraka hivyo. Hiyo inaweza kuwa hatua sahihi ya kijeshi, lakini si hatua sahihi ya kiroho. Unaona wapendwa, Mungu ana hamu zaidi na uhusiano wako naye kuliko kufanikisha jambo lingine kwa ajili yake. Na mara nyingi tunajikuta tukiwa na furaha sana kuhusu mafanikio yetu, wakati kile ambacho Mungu anataka ni uhusiano. Kuchelewesha kwa pili kiko hapa katika mstari wa 10. Walisherehekea Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni kwenye tambarare za Yeriko. Sasa Pasaka ni kumbukumbu ya ukombozi wa taifa kutoka Misri kufuatia ile plaga ya mwisho. Hapo wangeua kupika na kula mwanakondoo na kukumbuka neema ya Mungu katika maisha yao. Sasa kama kulikuwa na baadhi ya wapelelezi kutoka jiji la Yeriko wakitazama yote haya, lazima walikimbia kurudi kuambia habari za ajabu kwamba Israeli hawawezi kuja kuandamana kuelekea kwao. Wako pale wakifanya babekue kitaifa ya aina fulani. Kweli ni zaidi ya hayo. Unaona, Mungu anataka Israeli wakumbuke nguvu zake juu ya Misri kabla hawajapata nguvu zake juu ya Yeriko.
Na vita vya Yeriko viko mbele yetu. Sawa, mpaka wakati huo wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote.
B.